Kajala, mara ameachana, mara amerudiana, ili mradi tu asikike. Ahi.
A few moments later.
Yes, bwana, kuna huyu mwanadada ambaye analalamika kuhusiana na mambo ambayo msanii Harmonize amekuwa akiyafanya. Anasema Harmonize akiona hatrend bwana, anakuja na ubunifu wake ili aweze kutrend. Unajua sasa hivi Harmonize amekaa kimya, mara unasikia oh, amenyoa kipara. Kwanza sasa hivi muda huu amekuja na style yake moja, amenyoa kipara hivi. Baada ya kunyoa kipara, watu wakaanza kumlinganisha Harmonize na Asake, wengine wakisema huyu ni Asake wa Tandale, wengine wanasema huyu sijui ni Asakwe. Baada ya kufanya vile akaanza kuvaa kofia kama vile 50 Cent. Sasa watu wanasema huyu ni 50 Cent na yule mwingine na Harmonize ni Vicent Cent. Yani Harmonize anapenda sana kuja na matukio ambayo pia ni vizuri kwenye game. Ni vizuri, unajua msanii lazima uwe unaongelewa kila muda ndio trending pale ushike na mziki wako uweze kwenda mbele. Ni vizuri anavyofanya Harmonize, lakini kuna huyu dada anasema kwamba Harmonize amezidi, sababu kuna muda anakuja anachora matatuu mengi, anachora tatuu ambazo hata hazieleweki. Anamshauri aweze kupunguza kuchora hizi tatuu. Basi huyu dada anasema kuna muda anamuelewa, ila kuna muda mwingine hamuelewi msanii Harmonize, sababu kuna muda anachora sana tatuu nyingi mpaka mwenyewe anakorogeka. Anasema kuna siku mtakuja kumwangalia msanii Harmonize mwili mzima mpate amejaa matatuu. Lakini siku hizi Harmonize kidogo amepunguza pale, sababu mara kwanza alikuwa na matukio mengi, mara Kajala, oh kinaenda hivi. Wacha niweze kukuwekea hii video ya huyu mwanadada akiwa anamzungumzia msanii Harmonize uweze kuburudika. Sasa hivi ni kuburudishana tu, kuna muda nakupa habari za habari za kuelimisha, alafu kuna muda pia lazima tuburudike. Sasa angalia hii video utaweza kuburudika na huyu mwanadada.
Mimi jamani, Hamo mimi sijawahi kumuelewa na sitaka nimuelewe kwa sababu huyu baba huyu yeye akiona haongelewi, mziki wake hauendi, inabidi afanye tukio. Ehe, inabidi afanye tukio ili asikike. Mara achore tattoo mpya ili aongelewe. Sasa yeye this time amekuja na muonekano mpya. Mara amechora tattoo hapa usoni, mara yani kuna siku tutafikia tunakuja kumuona Hamo mwili mzima umejaa tattoo tunamsahau. Ehe. Serious mina, yani huu baba kwenye tattoo hajambo. Yani kila kikaa kimya mziki wake hauendi, anakuja na tattoo mpya na muonekano mpya, mara Kajala, mara ameachana, mara amerudiana, ili mradi tu asikike. Ahi. Muda mwingine bwana Hamo, jaribu punguza kuweka tattoo, ushaanza kuweka hata usoni, tutakuja tukusahau one day.